Yesu asifiwe. Ya ni kupongeza Rais Samia kwa mchakato na ziara yako ya kwenda kuwatazama watu ama wenzetu ambao walipatwa na janga la mafuriko mkoani Manyara kule Hanang', ambako bila shaka ni huzuni na simanzi ambazo zimetokea katika nchi na taifa la Tanzania. Nikupongeze kwa sababu siku zote watoto wanapopata kadhia fulani na matukio alafu akaona mzazi anaenda kuwatembelea, basi ufarijika hata kama hawakuwa na matumaini. Kiujumla ndugu zetu hao wamefurahi kwa sababu kuona tu ya kwamba mkuu wa nchi anaenda kuwatazama, basi hata kwa watu ambao hawakuwa na matumaini wameweza kufurahia sana, sio kidogo, kwa ajili ya ziara walioifanya huko. Nimeviona baadhi ya vipande ambavyo vimerushwa na waandishi wa habari katika taasisi mbalimbali na taarifa zao za aina mbalimbali. Lakini tukiachilia nje na hapo, kuna swala ambalo linaendelea juu ya imani ya Kikosi Kazi cha Injili ambalo bila shaka ndio limepelekea mpaka kutokuwa naye mzazi wetu mpendwa wetu ambaye tulimpenda, ambaye amekuwa ni msaada kwa mengi, aliyeweza kutubadilisha kutoka kwenye namna ambazo zilikuwa za maumivu makali, magonjwa ya kuumia, lakini pia kutokufanya kazi, kuwa ni kero kwenye upande wa jamii, kuwa wagomvi, walevi, watumia madawa ya kulevya, wavuta bangi. Ila baada ya kukutana mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, basi amekuwa ni sababu ya sisi kubadilika kiwango ambacho tunaishi kwenye jamii ambayo inatufurahia, lakini pia hata sisi wenyewe tunajifurahia. Mimi ni kijana hapa, sijaoa, lakini maisha yangu nayafurahia kulingana na usaidizi na elimu ambazo zimefanuliwa zilizotokana na mjoli wake mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ninaamini ya kwamba si kana kwamba vitu vyote ambavyo vinafanyika hasa vya maonezi, si kana kwamba vyote wanahusika moja kwa moja. Nimekupongeza kwa ajili ya hilo, lakini pia hata kwa ajili ya kumtumbua alikuwa waziri, naibu waziri wa sheria Pauline Gekul kwa namna ambavyo uliweza kumchukulia hatua ile. Lakini niseme katika sakata la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mimi ninaamini ya kwamba si kana kwamba uonezi wote unaendelea juu ya watumishi wa umma, hasa ambao wanakuwa kwenye taasisi ambazo si level ya kiwango lichopo, kwamba moja kwa moja unakuwa umewaagiza wewe. Hapana. Lakini wakati mwingine watu hufanya hivyo kwa sababu wanajua ya kwamba hata kama wakifanya hivyo hamna mtu wa kusemelea ambaye atafanya taarifa zikufikie na uwachukulie hatua watu wanaoonea watu ambao wanasababisha jina lao kuweza kuchafuliwa. Sasa naleta hoja hii kwako inahusiana na kufungwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Najua kiongozi wangu hana kosa lolote lile. Maisha yake ni maisha ambayo yamekuwa na ushuhuda mzuri toka alikozaliwa kijijini mpaka alikokulia Mbeya, mpaka alikoanza kuchungia kanisa Mbeya. Amekuwa ni msaada mkubwa kwa sisi ambao tulikuwa tumejikatia tamaa katika maeneo mengi ambayo yalikuwa hayana ufumbuzi ama solution ya kuweza kuvuka mahali pale. Lakini baada ya kukutana naye tumeona usaidizi huo kiwango ambacho sisi binafsi ama wenyewe tunajifurahia sana. Sasa mimi niseme ya kwamba na nukuu kauli ya naibu waziri Doto Biteko aliposema kwamba Rais Samia kwamba tunaendelea, lakini viongozi wetu wa dini wanatuombea, lakini pia Rais Samia hapendi mtu kuonewa pasipo kusikilizwa. Ni kauli ambayo ukiisikiliza ni kana kwamba ilimweka kwenye position ama kwenye nafasi ambayo rais ni kama hahusiki na hajui tuhuma na uonezi unakuwa unaendelea hasa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa mimi naleta waraka huu kwa upande wako kwamba uwezekano na mamlaka ya kuamua lolote juu ya Mbarikiwa Mwakipesile unao, lakini ikiwa ziara za kwenda kuwatazama ndugu zetu zipo sahihi, binafsi sipendi kuona mtu anaumia, lakini ingependeza sana endapo tena utarudi ama utalifaa kwenda kuangalia kwa nini mchungaji kafungwa na kwa nini kafungwa, na ikiwa kama anakosa aliyefanya mpaka afungwe ni nani, na kwa fidia zote zilizokaa jela Kwa maumivu na maeneo ambayo yanakuwa ya support, kwa sababu tunaamini ya kwamba mahakama zipo kwa ajili ya kuhifadhi watu wahalifu. Lakini kwa watu wanaokuwa ni wema, wanaochochea watu kuwa wema, wanaokuwa ni miongoni mwa kujenga taifa, hao watu tunawashika na kuwapongeza na kuwafanya wawe ni watu ambao tunawahifadhi ikiwezekana hata na kuwalinda kwa sababu ya kuchochea watu kuwa wema. Sasa nakufikishia waraka huu ya kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hatuko naye uraiani, lakini ukifuatilia taarifa zake na chapa na alama alizoziweka juu ya wanadamu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni wasumbufu sana kwenye upande wa jamii, tukianzia airport ya pale Mbeya. Vijana wale kipande kikubwa walikuwa ni vibaka, wabibi wa madawa ya kulevya, wavuta bangi, wamebadilika. Mimi hapa nimebadilishwa, nilikuwa ni mtu wa kuugulia, nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kufanya vitu ambavyo aidha vitaleta impact kwangu kwenye upande wa jamii, lakini leo hii nimekuwa ni sababu ya kupendwa na kufurahiwa na watu wengi. Si kana kwamba nilizaliwa hivi, bali kwa ajili ya kutokana na elimu za Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ama ibada na mfumo alioweka. Sasa ikiwa mtu atakuwa ni miongoni mwa watu wanaojenga taifa, mimi ninaamini ya kwamba mtu huyu atakiwa apongezwe. Atakiwa apongezwe na kuangaliwa kwa jicho la tatu. Lakini hatua zilizochukuliwa kukaa jela na mahabusu hazikumstahili Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo Rais Samia, naamini ya kwamba wewe ni mama uliye na watoto na huruma kipande kubwa, jinsia ya kike huwa mna huruma, lakini si hivyo tu. Kwa mtu anayekuwa anatenda wema ni mtu wa kuhifadhi na kuweza kuheshimiwa na kuweza kumwona ni wa thamani. Kwa hiyo nakusihi Rais Samia na kukuomba kwa hili ya kwamba muangalie kwa jicho jingine. Muangalie kwa jicho jingine, kwa sababu naamini waovu na wahalifu na wavunjifu wa sheria ndio kaa kwenye maeneo kama ya magerezani na jela. Lakini mtu anayebadilisha watu ambao walikuwa wanaleta sasa kwenye upande wa jamii, ila leo hii kuishi kwa haki, huyo utazamwa na kuweza kuhifadhiwa na kuweza kusapotiwa, kwa sababu yumo katika miongoni mwa kujenga taifa ambalo litakuwa na watu wema na walio bora zaidi. Kwa hiyo kwa hayo muangalie Mbarikiwa sana. Ameonewa, hakuwa na hatia yoyote ile. Wajibu wa ubiri ameutimiza katika Isaya sura 58 mstari wa kwanza inasema kwamba piga kelele usiache, uambie watu wangu makosa yao na dhambi ya Yakobo, na dhambi ya Yakobo, na dhambi ya Yakobo, piga kelele usiache, uambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Kwa hiyo ametimiza wajibu wa ubiri na jinsi Mungu alivyotaka mwanadamu yeyote ambaye ataamua kushika Biblia na kuwa mhubiri azingatie hayo. Kwa hiyo ametimiza wajibu wake, ninaomba kwa hilo umtazame kwa jicho jingine. Kukaa jela ama mabusu hakustahili. Fuatilia taarifa za alama zilizoziweka juu ya watu waliobadilisha, wamebadilika kweli kweli kiwango ambacho mpaka jamii yenyewe inashangaa. Kwa hiyo kwa hayo nishukuru na niseme ya kwamba nikutakie utekelezaji mwema ambao bila shaka unaweza kuwa ni sababu ya watu wenye haki kusurvive na kuishi kwa raha pasipo kunyanyasika kwa aina yoyote ile. Amen.